Ebane, watoto wa mjini wanasema mambo ni moto, mambo ni fire. MWIJAKU pamoja na Nay wa Mitego wanaendelea kukichafua katika mitandao ya kijamii. MWIJAKU bana anasema kwamba amekerwa sana na wimbo wa Nay wa Mitego. Wimbo huo unaitwa Amkeni. Hivi sasa TCRA kwa maelekezo ya BASATA tayari wameshaufungia wimbo huo na radio, TV wala mitandaoni. Kwenye mitandao ya kijamii namaanisha haitakiwi kabisa kupiga wimbo huu, kushare, hairuhusiwi kabisa. BASATA wanadai kwamba wimbo huu unachochea baina ya serikali pamoja na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama umeshausikiliza huo wimbo utaafikiana na watu wengi kwamba kuna namna fulani wimbo huu hauna maudhui bora katika jamii, yani jamii inaweza ikapotoka baada ya kusikia wimbo huu. Yes, una maoni gani kuhusiana na wimbo huu? Nay wa Mitego ni kweli ameteleza au ndio sanaa yenyewe jinsi ilivyo, unatakiwa ukosoe au vipi? Lakini kwangu mimi binafsi naamini kwamba hata kama ni sanaa unajaribu kukosoa, basi kuwa na staha, kuwa na heshima. Mtu kama rais ni mtu wa kumheshimu sana. Yaani siku zote rais hakosei, rais ndio tunamsikiliza sisi wote wa Tanzania. Hivyo kukosoa kwa namna hii haitakiwi kabisa. Yes, MWIJAKU ameandika maneno yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amesema kwamba anatoa siku 2 tu, baada ya hapo anaweza akafanya kitu dunia itashangaa. Amemwambia kwamba Nay wa Mitego achague mawili, either aushushe wimbo huo kwenye ukurasa wake wa YouTube, I mean channel yake ya YouTube, au aache, then MWIJAKU aushangaza ulimwengu. Umeona bana. Lakini hapo hapo kupitia ukurasa wake wa Twitter MWIJAKU ameandika kwamba Nay wa Mitego, nimeusikiliza wimbo wako, naomba nikuambie kwa sasa umetangaza vita rasmi na mimi. Nilishasema atakayemchokonoa au kumdhihaki Dr. Samia atadeal na mimi direct. Umeona bana, yani direct. Utadeal na MWIJAKU kama utamchokoza Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa Nay wa Mitego ameshamchokoza Dr. Samia Suluhu Hassan. MWIJAKU ametoa tamko lake kwamba watapambana. E bana, kuna comments nyingi sana Watanzania wamecomment baada ya MWIJAKU kumpiga biti Nay wa Mitego. Umeona bana, kuna baadhi ya watu ambao wako katika upande wa MWIJAKU na wanaungana naye kabisa, lakini bado kuna upande wa watu wanaamini kwamba Nay wa Mitego kama kuna namna ya kumsamehe asamehewe. Sasa hatujui nini kitafuata. Bado hatujasikia kauli rasmi kutoka BASATA, maana walisema Jumatatu watakuwa na kikao naye, lakini Jumatatu ndio kesho. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya kesho tutafahamu mengi kuhusiana na kikao ambacho wamekaa watu hawa, na tutajua kwamba Nay wa Mitego ataongea kitu gani baada ya hapo, maana tunajua na yeye ni mtata. Lakini ndio hivyo, wimbo umeshafungiwa. Kwa hiyo wewe Mtanzania hautakiwi kabisa kuupiga wimbo huu. Ukiupiga na ukakamatwa, usitulaumu, au sio? Utakuwa umejitakia wewe mwenyewe tu. Yes, naitwa Hope TZ kutoka Manara TV. Endelea kutazama Manara TV. Kama bado huja subscribe, basi fanya hivyo, turn on post notification ili kila post ambayo tutakuwa tunaposti uwe unaona. Yes.